Sasa apewa El Merreikh. Kocha mkuu wa Yanga Muargentina Miguel Gamondi anasuka kikosi chake kwa ajili ya mechi zijazo ikiwemo ile ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Mchezo huo utakaopigwa Septemba 16 mwaka huu jijini Kigali, huku akijiandaa kwa surprise wapinzani hao kwenye uwanja wa Kigali Pele. Timu hizo zitakutana kwenye mechi ya kwanza raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kurudiana wiki moja baadaye na mshindi wa jumla kutinga makundi, huku kocha Gamondi akifahamu wa Sudani wameshampiga chabo, amepanga kwenda kuwa surprise ugenini, akipanga kumtumia winga Msauzi Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu aliyerejea uwanjani tangu alipoumia mwezi uliopita kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam. Gamondi anayesifika kwa mbinu tofauti na uwezo mkubwa wa kufanya mabadiliko wakati mchezo ukiendelea, na kwenye mechi tofauti alithibitisha kupona kwa Skudu na kuwa tayari kwa mechi. Lakini wikendi hii Yanga itacheza mechi ya kirafiki itakayokuwa mtihani wa mwisho kwa Skudu kabla ya kupewa mereke. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: Skudu yuko vizuri na amefanya mazoezi yote na timu kwa ufasaha mkubwa. Ni miongoni mwa wachezaji ninaopanga kuwatumia kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa sasa tunatarajia kuwa na mechi ya kirafiki wikendi hii ambayo itampa picha kamili ya kikosi kizima kwa utayari wa Skudu kucheza, amesema Gamondi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu: kila mchezaji wa Yanga na nafasi kikosini, hivyo napenda kuwaona wote wakiwa timamu, kwani wanatupa matumaini na wigo mpana wa kupanga kikosi kwenye mechi, amesema Miguel Gamondi. Skudu alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu akitokea Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Tangu hatua amecheza mechi mbili tu ya wiki ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs na ile ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC aliyoumia dakika ya 7 na kushindwa kuendelea na mchezo huo. Baada ya hapo Yanga ilicheza mechi 5 za kimashindano bila Skudu, moja ikiwa ni fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba, 2 za ligi kuu bara na 2 za ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali, jambo linalowafanya mashabiki wa Yanga kuwa na shauku ya kumwona mkali huyo achenga na kuchezea mpira. Baada ya mechi ya kirafiki, Yanga itaendelea na maandalizi ya mwisho kabla ya Septemba 14 kusafiri hadi Kigali ya Rwanda kwa mchezo wa kwanza na Al Merreikh katika mchezo wa kwanza kabla marudiano utakaopigwa Septemba 29 mwaka huu. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.